Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, na comment zako ni nyingi kweli kweli, naendelea kuziona na kuweza kuzipitia na kujibu moja kwa moja. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria. Sasa hivi wako wanashughulikia kuweza kurudisha ubingwa wao kwa mara nyingine kwa kuweza kumpokonya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu kwamba kesi ya Bernard Morrison huenda Simba wakapokonywa point na ubingwa ukaweza kurejeshwa Da Young African, kwa sababu yuko pale nafasi ya pili akiwa na pointi zake chache tu kuweza kumkaribia wekundu wa Msimbazi. Tuachane na hayo, turudi huko kwenye maboresho ya kikosi cha Da Young African kwa ajili ya msimu ujao. Kuna majina ambayo yameweza kutajwa ambao tayari wachezaji ambao wameshaweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Da Young African, huku Da Young African ikiweza kutangaza majina ya wachezaji ambao wanatemwa, tunaweza kusema, au wanaachwa ama wanaenda kutafuta maisha yao mengine kutokana na maboresho ambayo yanaendelea kufanyika sasa hivi kwa ajili ya kuweza kujizatiti kikosi, kupata kikosi kilicho bora kwa ajili ya mashindano yajayo, Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA ambao wameweza kulipoteza na klabu bingwa msimu ujao. Unafahamu ameweza kupata nafasi Da Young African kwenye nafasi ya pili. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi amependekeza usajili wa nafasi 7 uwanjani kama ifuatavyo. Kwa hiyo kuna golikipa, unaambiwa kuna beki, pia kuna beki wa kulia, pia kuna kiungo mchezeshaji, kuna mshambuliaji wa kati na kuna mshambuliaji, kuna winga pia ambaye anawataka waweze kuwa pale kikosini kwake. Sasa majina ameweza kutangaza wachezaji ambao wenye hizi nafasi watatemwa ndani ya kikosi cha Young African kuonekana ubora wao uko hafifu. Sasa mimi nimekusogezea majina hayo ya wachezaji ambao wametemwa na hizo nafasi zinachukuliwa na watu wengine. Moja kati ya majina ambayo ameweza kutoka katika orodha hii kutoka Da Young African, hapa nazungumzia Metacha Mnata. Metacha Mnata, unafahamu pia ubora wake sasa hivi ameweza kufanikiwa kuweza kuchukua kwenye kombe la CECAFA alipokuwa akiweza kushiriki, lakini Da Young African wao wameweza kuona nafasi yake ni ndogo, na ndio maana kocha Nabi ameweza kuorozesha kwamba anataka kipa mpya. Kwa hiyo na mkataba wake mpaka sasa hivi Da Young African unaelekea mwishoni na Da Young African haijaongeza mkataba naye. Kwa hiyo wamemweka katika orodha ya watu ambao msimu ujao pale Da Young African hutoweza kuwaona. Pia unakumbuka sakata lake mpaka sasa hivi hajapata nafasi hata kutokea kwenye mchezo hata mmoja, na namba yake kuweza kuchukuliwa na Faruku Shikalo. Kwa hiyo ni wazi Da Young African haimuhitaji Metacha Mnata. Mtu mwingine ni Michael Sarpong. Unafahamu huyu ni mshambuliaji wa kati ambaye makali yake hajaweza kuonekana msimu huu wa 2020-2021, huku Da Young African ikiwa inahitaji kuweza kupata ushindi, lakini kwake Sarpong imekuwa ni ngumu kuweza kushine kwenye kikosi cha Da Young African, huku akiweza kuomba kuvunja mkataba. Kwa hiyo Michael Sarpong unaambiwa kwamba safari ya kurudi kwao imewadia. Mtu mwingine anazungumzia Lamine Moro. Lamine Moro pia umeweza kusikia sakata lake la utovu wa nidhamu, Da Young African kuweza kufikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba naye, na mwisho wa siku ameweza kurudi nchini kwao. Kwa hiyo msimu ujao ni miongoni mwa watu ambao hawatokuwepo. Mtu mwingine anazungumzia Fiston Abdulrazak. Unafahamu pia mshambuliaji huyu alikuja kwa mbwembwe nyingi kuja kuisaidia Da Young African, lakini matokeo yakawa ndivyo sivyo. Haruna Niyonzima ni mmoja kati ya watu pia ambao wameweza kuorozeshwa, na unafahamu aliweza kuagwa kwa vifijo na nderemo na kuweza kumshukuru kwa kuweza kuitumikia Da Young African vyema kwa muda wote ambao alikuwepo Yanga. Mtu mwingine anazungumzia Deus Kaseke.
Pia yupo katika orodha hii. Kuna Waziri Junior, huyu ni mshambuliaji lakini nafasi yake imekuwa ni ndogo pale kwa sababu ya ongezeko la wachezaji. Mtu mwingine nazungumzia Nchimbi, pia yupo katika orodha hii ya watu ambao watakuwepo msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wako.